Na serikali ya kaunti ya Kilifi itatumia takriban shilingi milioni 800 katika mwaka huu wa kifedha kuboresha barabara zake. Kulingana na kaimu katibu wa kaunti ambaye pia ni afisa mkuu wa barabara na uchukuzi kaunti ya Kilifi, Philip Charo, uongozi wa kaunti hiyo unaendeleza miradi kadhaa katika maeneo mbalimbali ya nchi, maeneo mbalimbali ya kaunti hiyo na hasa katika maeneo ya miji. Tayari shughuli za ujenzi zimeingia katika awamu ya tatu kwenye barabara ya Goshi Madunguni iliyoko Kakuyuni. Barabara nyingine zinazoendelea kujengwa kaunti ya Kilifi ni Kijiwetanga kuelekea Jacaranda, ile ya Kizingo, Mbaraka Chembe na Dabaso Crabshack huko Malindi na Kilifi Kaskazini. Ujenzi huo unatarajiwa kuimarisha shughuli za uchukuzi pamoja na usafirishaji wa mazao kutoka mashamba hadi sokoni.
800 hivi ambazo hizo ni za kutengeza barabara za kaunti, na kuna barabara levels tofauti tofauti. Kuna barabara za lami hivi sasa, kuna hii moja inaendelea kuna nyingine ya pale Kijiwetanga ambayo hivi karibuni nayo tutaenda kuipeana kwa mkandarasi. Kuna nyingine inaendelea pale Kizingo, kuna nyingine inaendelea kule Crabshack kule Dabaso. Hizo ni barabara za lami. Kuna kabro ambazo hata zimekuwa sasa hazina hesabu kwa sababu kila mahali hasa katika mijini pale Malindi, Watamu, Kakoneni, hata nako pia sasa hivi kuna kabro inaendelea. Tukitaja habari ya Marafa, ukienda utaona kumebadilika kabisa sura yake. Ukienda upande wa Junju utapata pia kumebadilika pale Mtwapa pia napo. Kwa hiyo kwanza katika miji hasa tumeamua katika miji tunataka kubadilisha, tuondoe habari ya barabara za maram na michanga, tuhakikishe kwamba tumekubadilisha kote, tunaweka kabro na lami.
Tukimaliza hizi barabara tutaweza kutafuta uwekezaji na kuweza kujenga viwanda pale na hawa vijana wapate ajira. Tusidanganye vijana kwamba tutawapeleka kazini. Ni sisi tubuni mbinu ya vijana wafanye kazi ndani ya wodi ya Kakuyuni, na hiyo njia ipo. Na ni hii barabara ikamilike, tulete wawekezaji, manake hakuna mwekezaji anaweza kuleta mradi wake ama industry yake ikiwa hakuna sehemu nzuri ya barabara ya kutoa bidhaa zake.
Ujenzi huu utasimamiwa vizuri na kuona ya kwamba vijana wa hapa wanapata kazi, kwa sababu kabla barabara hii iive mpaka watu waanze kutumia barabara nzuri, huwa ile faida ya kwanza ni vijana waweze kupata kazi katika wakati ambapo barabara inajengwa.
Naam, bila shaka leo ndio ile siku ambayo wenyewe